KTN.
Rais William Ruto amewaongoza Wakenya kumuomboleza aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati. Mtazamaji, tupate taarifa hiyo ambayo tuliandaa awali, ikisheheni miongoni mwa risala ambazo zilitolewa na viongozi mbalimbali.
Kifo cha Wafula Chebukati aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kimeleta wingu la simanzi kutoka kwa viongozi na wananchi kote nchini. Rais William Ruto aliongoza taifa katika kumwomboleza Chebukati, akimtaja kuwa kiongozi jasiri mwenye msimamo thabiti na bidii aliyehudumia taifa kwa uadilifu na kujitolea. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta naye akimwomboleza Chebukati kwa mchango wake muhimu katika kuweka mandhari hitajika kwa uchaguzi wa taifa. Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula naye alitoa risala zake akimmiminia sifa Chebukati kama Mkenya alijitolea kulinda haki na utawala wa sheria. Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi naye akimtaja Chebukati kuwa mtu mwenye uadilifu na maarifa, akiongeza kuwa alijitolea kupambana kidemokrasia kulitumikia taifa kwa bidii. Wakenya kutoka matabaka mbalimbali nao wakitoa rambirambi zao kufuatia kifo cha Chebukati kule Kisumu.
He was a great man, a man of following, and we want to mourn his passing away like every other person. But Kenya needs to move in the way, the direction that will make him, if he was with us, to make him proud. Although he was subject to a few controversies, no human being is without some fault.
Wakazi wa Nyeri pia wakimwomboleza Chebukati.
Kila binadamu, hakuna binadamu mwenye ni malaika. Kila mmoja tuko na mashida zetu, na akishapumzika, jukumu letu ni kusahau yaliyopita na kumtakia na kumpa yeye na familia yake mkono wa buriani.
Huko Nakuru, wakazi pia walikuwa na rambirambi zao.
As Kenyan residents in Nakuru, we are very sorry for the death of Chebukati. Tunasema poleni sana wa Kenya, na tunaamini kwamba from here we shall learn our lessons and make sure the elections of 2027 will be free and fair.
It is very painful for the family. It is also very painful for the friends. But also it was also good for us that as we are moving forward, it would have been better for Chebukati to have been here towards this next election, possibly to give insight to those who are coming in to know exactly what worked for him, what possibly would have corrected in the last election. But unfortunate that he's gone. We have to pick it up from somewhere else.
Chebukati alisimamia uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 uliobatilishwa na Mahakama Kuu na kupelekea kurudiwa uchaguzi wa urais. Katika uchaguzi wa mwaka 2022 aliongoza tena mchakato huo wa uchaguzi ulioshuhudiwa migawanyiko ndani ya tume ya IEBC. Bramwell Bwire, KTN.